Mtazamaji wa Ayo TV, hapa ni Ubungo Msewe na ni maeneo ya uwanja wa Mchina ambapo kuna watu wanaodaiwa ni TANESCO wamepita maeneo haya hapa na kuzitoboa baadhi ya tairi za magari. Sio baadhi, ni karibu magari yote ambayo yamepaki maeneo haya hapa. Umeona, lakini sababu kubwa ni kwa sababu yamepaki tu chini ya nyaya za umeme ambazo zimepita. Kama unaweza kujionea kuna umeme umepita hapa. Kwa gari ambazo zote zimepaki maeneo haya yametobolewa, lakini wakazi wa hapa wanadai kwamba hawakuwa na taarifa. Hebu tuzungumze nao mmoja ya muhusika ambaye pia tumeona akirekebisha gari au akibadilisha tairi hapa. Mzee wangu, heshima yako.
Salama tu za kazi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Enoch Peter.
Okay, unaweza kumuelezea mtazamaji nini kimetokea muda huu?
Kwa kweli sisi tulikuwa nyumbani tumetulia tu, na shangaa tukasikia king'ola, tukaanza kukimbilia tukujua king'ola kinalia kwa ajili gani. Nakuja nakuta afadhali wangekuwa wanatoa hata upepo basi, lakini walikuwa wanatoboa na tindo.
Acha.
Wanatoboa na tindo, yani sururu ile ndio wanatoboa, wanafanya kurudia mara mbili mara mbili, na maana tairi hazifai.
Okay.
Sasa afadhali wangekama, najua hata traffic ikuta sehemu ambazo wamepaki magari vibaya, naonaga mimi sheria ya usalama barabarani au sehemu ambayo haina paki wanatoa upepo kwa sababu zina vali hizi, unatoa upepo ingawa sisi unakuwa humpi mtu damage, akija yeye gharama yake ni kufungua tu tairi na kwenda kuzijaza upepo basi. Lakini sasa walikuwa wanatoboa na tindo.
Okay, na wamejitambulisha wao ni wakina nani?
Hawakujitambulisha kokote, na kuna serikali za mitaa lakini hakuambiwa vile vile. Lakini wao wamevamia tu wakaanza kuvunja na kingola na gari lao la TANESCO, na wao wamevaa vikoti vya TANESCO. Sasa sielewi kama ni kweli TANESCO au ni ujanja ujanja.
Okay, na walikuwa wanazungumza kwa nini wanafanya hivyo?
Hakuna mtu yote aliyozungumza nao. Baada ya kuitana wananchi, tunasogea, tumekuwa wengi, wakawa wanakimbia, gari inaondoka huko, wanadandia kwenye gari, makoleo yao wanatumbukiza kwenye gari. Hakuna mtu aliyeweza kuwauliza na hawakujitambulisha kama ni wakina nani hapa.
Okay.
Kwa sababu kuna serikali za mitaa, kuna CCM wangekuja, bwana sisi tunafanya hichi na hichi na hichi. Lakini ghafla tu, mna maana kwamba kama na sisi tungekuwa wananchi wote, kwa sababu ni siku ya Jumatatu watu walikuwa makazini. Kwa hiyo kama ingekuwa ni siku zingine wananchi wote wapo, ina maana ingetokea maafa, aidha kwamba wananchi wasingeweza, kwa sababu ni barabara ya chochoroni, mpaka gari kufika barabarani ya lami, ina maana wangeumia hata mtu, angekufa hata mtu.
Okay, na labda nyinyi mkuwahi kuambiwa siku za nyuma kwamba sehemu hii msipaki labda kutokana na hizi nyaya za umeme zilizopita hapa?
Hatujawahi kwa kweli. Kwa mfano kama sisi hapa tulikuwa tumepaki magari yetu, kuna msiba, kuna mzee wetu anaitwa Boatwa alifariki. Msiba ulikuwepo toka Jumapili nafikiri, hata wenyewe serikalini walitupa msaada spota ya pikipiki kwenda kuzika Kinondoni. Kwa hiyo hapa wengine walikuwa kwenye msiba.
Okay.
Kwa hiyo hata kama aliambiwa labda wananchi hapa, lakini wengine magari mengi waliotoboa hapa na wengine walikuwa wamekuja kwenye msiba. Msiba umeisha, lakini kulikuwa na matanga ndugu.
Wewe ni mhusika wa hii gari?
Mimi ni mhusika, ni ya ndugu yangu.
Okay, ye mwenyewe yuko wapi?
Yupo ametoka ameenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matairi mengine aje afunge, kwa sababu ana safari ya kwenda Mwanza kesho.
Tairi mpya. Na tairi moja ni kama bei gani?
Kwa kweli sielewi, labda mhusika mwenyewe anajua, kwa sababu hii gari ina kama wiki toka inunue.
Na hizi tairi ambazo zimetobolewa ni ngapi?
Tatu.
Tairi tatu.
Na tubeless huwezi ukasema ukaenda kuziba, kwa sababu ametoboa na nini ile sururu.
Okay. Sasa nikushukuru sana.
Nashukuru sana nawe pia mtangazaji.
Huyu ni moja tu ya mzee wangu, lakini wako wengine pia ambao wamefanyiwa hivi pamoja na mashuhuda. Ngoja tuzungumze nao ili tuweze kupata taarifa zaidi. Licha ya mzee wetu kuzungumza, jamaa mwingine huyu hapa, yeye anamiliki gari zaidi ya moja na zinatobolewa. Muhusika, habari?
Salama kaka, za kwako?
Safi, unaitwa nani bana?
Aisee, mimi naitwa Henrik.
Enrique, wewe ni mkazi wa hapa au?
Mimi mkazi hapa hapa Msewe ndugu yangu.
Okay, unamiliki gari ngapi?
Aisee, na mimi gari mbili, nina Verosa alafu na nina Passo hapo nyuma yako.
Ehe, imekuwaje kwa upande wako?
Bwana, hili swala sisi kama sisi yani kwamba yani halijafuata utaratibu. At least aongeka hata notice au ongeka bango kwamba hii sehemu sio ya kupaki magari, tungepata kufahamu. Sio jambo la kuamka asubuhi na vijana wauni wauni na kuanza kupasua matairi kutumia nani, si mashoka na simi. Ni swala ambalo yani hatujali nani kabisa kubaliana nao.
Okay. Kwenye gari zako mbili zimetobolewa tairi ngapi? Kwa kila gari?
Kwa kila gari tairi zote nne zimetobolewa.
Tairi zote.
Zote nne zimetobolewa.
Da, pole sana bana. Na ulipewa taarifa ni watu wa aina gani umeambiwa au wewe umewakuta wakifanya hivyo ni watu wa aina gani?
Asante sana. Mimi nimepigiwa simu nimeambiwa kwamba ni watu wa TANESCO ambao wamefika na it's like wanashambulia gari lako.
Okay.
Na it's like nimefika na eneo la tukio nakuta wameshaondoka na ile na zote tairi zote za gari zote zimepasuliwa kabisa na mashoka.
Okay. Haujawahi kuambiwa labda kupaki chini hizi nyaya za umeme labda ni kosa?
Hapana. Swala ambalo nisha kulisikiaga ni kwamba walisemaga chini ya transformer ambayo transformer iko pale pembeni kwamba hilo ndilo ndo kosa kupaki chini ya transformer. Lakini swala ambalo wasema kwamba ile eneo ni open space ambalo vijana wanacheza hapa na magari wanapaki hapa. Wangekuwa wameweka bango lao kwamba hii sehemu haitakiwi. Maana hamna bango lolote. Hamna kitu lolote ambacho kinaonyesha kwamba hii sehemu haitakiwi kupakiwa gari. Ingekuwa ipo nani, sisi bwana ni wasomi, tunaona kitu na kitu kipo kwenye maandishi tunakiona. Hamna maandishi, hamna nini. Ndio maana kuna sheria za TANROADS wanakuambia kwamba kama haijawekwa bango, haijawekwa sign yoyote kwamba no parking, hiyo sehemu haitakiwi kupakiwa. TANROADS au TANESCO wangeweka bango lao kwamba hii sehemu no parking, sehemu haitakiwi kupakiwa magari, alafu watu wangepaki hivi, tungekubaliana na hilo swala ambao wamelifanya wao.
Toka umefanyiwa hivyo, umeshafuata taratibu labda za kumuona hata mtendaji au nani kulalamika au kufanya namna yote?
Hapana, ndo nimefika kwenye eneo la tukio.
Shuhuda mwingine ambaye naye ameshuhudia kuanzia wakiwa wanakuja na kufanya, na wenyewe wako jirani kabisa na eneo ambalo magari yakiwa yamepaki. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Teresia Sebastian Bwatu.
Unaweza kutuhadithia ni nini kimetokea muda mfupi uliopita?
Gari lilikuja from nowhere likatoka huko huku lilikuwa linalia na king'along'alo. Wakashuka watu wamevaa zile jacket za green kama matrafiki wanazotumia kwenye matrafiki, wamebeba suluhu na vitu vingine vya ncha kali mbalimbali, suluhu kuwepo na majembe, vitu mbalimbali wamebeba, wakaanza kutoboa gari la kwanza lile kule la Vitz, wakafuatia kutoboa na magari mengine. Na sisi tuko kwenye msiba kama hivyo unavyotuona tulivyovaa. Kwa hiyo ndio hiyo hali ilivyotokea, tukaanza kuwapigia watu wenye magari yao.
Okay. Na nyie hapa mjaathirika labda kuondolewa?
Sisi hatujaathirika na chochote, walitaka kung'oa hii dude, lakini tulikuwa tunapika. Kwa hiyo tunashukuru, sisi hatujaathirika na chochote.
Walijitambulisha ni wakina nani?
Hapana, kujitambulisha na wakina nani?
Kwa muonekano walikuwa wanaonekanaje?
Wamevaa vikoti vinaandikwa TANESCO.
Okay.
Ndio hivyo tu.
Na hawakusema kitu chochote kingine wakati.
Hawakuongea chochote, walianza tu kuharibu vitu vya watu hivyo.
Mtazamaji wa Ayo TV, tuko na mwenyekiti wa mtaa hapa Msewe ambaye naye pia ni muhanga kwa sababu gari lake pia limetobolewa. Hebu tuzungumze naye, huenda naye labda ana taarifa au maelezo ya awali ya kile ambacho kimefanyika hapa. Mwenyekiti, habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina unafahamika kama mwenyekiti nani?
Mimi naitwa Aidan Msuya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Msewe.
Sawa, kuna tukio limetokea muda mfupi uliopita. Wewe unafahamu vipi kuhusu hilo tukio?
Hili tukio limetokea kwa ghafla. Nimesikia tu, nimeona wananchi wakiwa wanakimbia kukimbilia eneo la tukio, lakini baadaye taarifa zilizonijia wanasema kwamba TANESCO wameingia mtaani na gari lao Land Cruiser likiwa lina king'ora na kufanya damage kwenye magari ya watu kwa kutoboa tairi ovyo ovyo. Tena wanatoboa kwa kutumia sururu, sio kwa kutoa upepo matairi, wanatoboa matairi kama mnavyoona jinsi ambavyo wametoboa. Kwa hiyo gari zipatazo kama 10, 15 zimepata hasara ya matairi kabisa ya kununua mapya.
Okay.
Ya kimsingi kitendo hichi mimi nakilaani kwa sababu ni kitendo cha kiuni ambacho kingeweza pia kikasababisha damage kubwa katika mtaa. Nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa, hii taarifa haijafika ofisini kwetu wala haikufuata procedures. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ningeweza pia nikasikia kwamba gari la TANESCO limechomwa moto, ningeweza kusikia watu wa TANESCO wamezurika. Kwa hiyo ni kitendo cha kiuni ambacho tunakilaani na kimsingi hatutakinyamazia, tunahitaji kukifuatilia zaidi kwa sababu maeneo ambayo magari yametobolewa na madereva walikuwepo hapo hapo karibu tu, lakini ni maeneo ambayo watu wameegesha magari yao kwa ajili ya kusubiri, kuna mtu labda anasubiri kitu sehemu nini hivyo, lakini kitendo kilichofanyika ni cha kiuni. Sitegemei kuwa na TANESCO ya kiuni namna hii. Kimsingi huu ni uhuni na tunaulaani kama mtaa.
Sawa, hapa kuna nyaya za umeme. Kama ni TANESCO kuna nguzo za umeme zimepita hapa na tunafahamu kabisa uwaga mara nyingi wanazuia. Haukuwahi kupataga hata taarifa awali kuhusu eneo lako ili hapa kwamba aidha watu wasipaki hata watoto kucheza hapa kutokana na huu umeme uliopita?
In fact kuna zoezi kama hilo limewahi kufanyika, ninapozungumza ni labda ni mwaka umepita, na moja ya kitu ambacho niliwaeleza na hii niliwa request kabisa officially kwamba they have to come na mabango waandike kwamba hii zone ni zone ambayo ya hatari, watu hawatakiwi kukaa. Kwa hiyo hicho kitu hakikufanyika na mpaka sasa hivi pako hivyo kiuni. Kwa hiyo mimi naona tu ni watu ambao wameamua kuwa wauni tu.
Sawa, na wewe gari lako limehusika, umetobolewa tairi ngapi?
Kwangu mimi wametoboa tairi moja, lakini wako watu waliokuwa wametoboa matairi manne, mawili, matatu, lakini kimsingi ili tu zoezi lenyewe kwa sababu walikuwa wanafanya kiuni, ndio maana la kwangu wakatoboa moja, kwa sababu wanatoboa huku wanaogopa ogopa, wanatoboa huku wanakimbia kimbia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, lakini kimsingi ni uhuni, yani ni uhuni.
Sawa, umeplani kufanya nini kuwaongoza hawa watu ili kuona labda kama wanaweza wakasaidika kutokana na hasara walioipata?
So far watu wengine ambao wamepata hizi damage sasa hivi tumeanza kuwa mobilize kwa ajili ya kuangalia total loss ikoje, na kimsingi tutasaidiana twende mbele, ikiwezekana tuweze hata kuwashtaki TANESCO kwa sababu offense yoyote inayofanyika, lakini hasa mambo ya kwenye hizi grid za taifa barabarani, lazima papatikane vibao vya tahadhari. Ndio maana unaweza kuambiwa hapa kuna kona kali, utaona kuna kibao hapa, kuna zebra, kuna alama. Lakini pia not only that, kuna demarcations ambazo TANESCO wenyewe wameziweka pia. Kwa hiyo kilichofanyika ni uhuni, nasisitiza ni uhuni.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru kwa taarifa yako.
Asante sana, nashukuru.